Wahadhiri kutoka vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi 30 humu nchini Kenya na maeneo mengine wamekutana katika warsha ya pamoja iliyolenga kuimarisha nafasi ya elimu ya juu katika kulea viongozi wenye maadili ya uraia na kukuza jamii zenye amani na ushirikishwaji. Wakiongozwa na Profesa Abraham Waithima, washiriki walisisitiza kuwa eneo hili lina utajiri na vilevile wa utofauti wa kitamaduni, kidini na kikabila, ambapo vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi na hata vyuo vya elimu ya juu vina wajibu wa kutoa elimu bora pamoja na kulea viongozi wanaowajibika kwa jamii. Washiriki hao walieleza kuwa taasisi za elimu ya juu zina nafasi ya kipekee katika kuimarisha amani, mshikamano wa kijamii na maendeleo jumuishi.
Brought lecturers from various universities, quite a number are included here, and it's just to dialogue how we then, as we do our work, whether it's research, whether it's teaching, that we everybody feel included. Government has really put together the enabling environment to make sure that we regulate the space of academic pursuit, and the government is doing its part. There is always room for improvement, like we are saying. I think one way in which people, of course, you have had people complaining quite a bit, is in terms of financing. You always wish there was more financing, but I want to believe that the government is doing its best, but I dare say there is always room for improvement.
Building inclusive universities is a real priority for us across the world, equipping people so that they can make a real difference in their society, so that university education isn't just about knowledge, but it's about making a real difference in society.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imerejesha rasmi